Yes, of course tuko tena kwenye kamera za Alobo Vibe na mimi ni msanuaji behind the camera mwanangu wa faida. Cha upole 211. Bana, unaambiwa kwamba sifa za kazi ni kazi kupata kazi, na ukiona kwamba sio kazi kufanya kazi basi acha kufanya kazi, uone balaa la kukaa bila kazi ilivyo kazi mzee baba. Leo tuko na mwanetu wa kazi kazi. Stone Wizzy. Ni aje mzee?
Shwari sana.
Kama kao. Dua dua.
Unyama ise.
Nazingatia muonekano mzee.
Mdogo mdogo, sinajua siku moja moja kujipata sio mbaya blaza.
Umeshine sana.
Asante bro.
Tuanze kwanza na nywele zako, ni outfit tu kidogo, tuende tu kwa hilo swala, yani nywele hapo garabe yake ni gani, yani hadi zionekane kama zilivyo.
Mara nyingi mimi nywele huwa waga sio bei kubwa. Yaani kuniosha, kunyoa kila kitu waga ni shilingi 15,000 kwa kinyozi wangu ya. Yaani kutengeneza nywele, kuziosha na kuninyoa kama unavyoniona shilingi 15,000 ya.
Na hiyo inafanyika baada ya muda gani, kwa mwezi au kwa wiki?
Mimi huwa nafanya kila baada ya wiki mbili naingia salon.
Kwa baada ya wiki mbili 30 iko hapo kwa ajili ya yani 15 tumeanza huko kufika wiki nyingine nyingine 15 30 wiki mbili.
Yeah.
I say hongera sana kwa hilo.
Ndio, asante sana Big.
Stone Wizzy amekuwa kimya sana yani mwaka jana, yani mwaka umeisha, yani umepoa. Ile imetokana ni nini kwani shida ilikuwa wapi, upande gani?
Unajua shida inatokana na management. Yaani management sometimes naweza nikasema zitufelishi, lakini ukimya ukizidi sana kwa upande wetu sometimes anakuwa anatufelisha sio wasanii. Umeelewa? Mimi nina magoma mengi. Nikikwambia hata ile EP niliwahi kutangaza, nafikiri ingekuwepo out right now, lakini management wana mikakati mingi na hatuwezi tukawalaumu kwa sababu wao ndo wanatupangia mikakati mizuri. Kwa hiyo nafikiri huu mwezi wa pili hapa nitafumuka vizuri sana. Yeah. Ila collab zipo mtaani, gospel gospel sana tumejibezi huko. Sina ehe hivyo yani.
Injili injili sana hivi.
Ehe, tunamuomba Mwenyezi Mungu wetu, sinaelewa mazingira.
Kabla tujaja huko kwa gospel gospel huko, unahisi management inakwamia wapi labda kwenye mikakati yao, nini ni kitu gani ambacho labda kinawasibu wao mpaka washindwe kuwafanya muwe mnasikilika mtaani?
Yaani management inataka, yani tuseme kitu inachokihitaji management inataka kuweka nguvu za kutosha kwa sababu hawataki tufanye ngoma moja alafu tunanyamaza, ngoma moja tunanyamaza. Yaani wao wanachokihitaji ni kwamba back to back, yani mashambulizi yani. Kwa hiyo ukiona tumekuja ni mashambulizi. Mwendo wa moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine ya.
Kwa tuseme kuanza mwaka huu kuendelea mwezi wa pili hapo Februari hadi Disemba huko atakuwa ni Stone tu yuko mtaani.
Yani nafikiri kwanza Februari mpaka Disemba. Sio mimi, sinajua wapo vijana wengi wanaachia, wanafumua magoma. Kwa hiyo tutakuwa tunaachiachia hivyo tu ili mradi tuwe tunajua mambo yanaendaje. Yeah.
Tutegemee nguvu zipi au tofauti gani ambao utakuja nao kwa mwaka huu tofauti na vile ambavyo tumekuzoea huko nyuma?
Kiukweli I say bro, mimi na magoma ya kutosha sana. Nina magoma, alafu kikubwa zaidi nimejibezi sana kwa kuelimisha sana jamii. Yeah. Nimekuja kwanza na magoma ya life story. After hapo ndo nawaletea zile benga. Benga zipo kibao sana. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu ni wewe, tunaweza nikasema hivyo. Kikubwa tu nachokiomba kwa management waendelee kutia nguvu. Hivyo yani.
Unahisi kwa kutia kwao nguvu, sawa, wewe ungependelea wagusie upande gani kwenye mziki wako, yani kukusupport zaidi sana?
Unajua sisi mara nyingi kila studio yote nikiendaga mimi silipii. Yeah, mimi huwa silipii studio. So siwezi nikasema eti na ugumu wowote ule kwa upande wangu kwa audio. Lakini video kidogo ndo waga ni kipengele, sababu tunajua sisi tunapenda video zile za kuruka. Yani ukitoka hivi unakuja hivi, ukitoka hivi unakuja hivi. Kwa hiyo kidogo ndo wanaangalia kipengele kwenye upande wa video. So wanataka watenge budget la video za kutosha, tofauti na video mbili au tatu, lakini budget ikiwa ni kubwa tutafanya mavideo mengi yeah.
Ukisema kwamba audio mara nyingi waga ulipiwa ukiwa studio, yani unapenda kutuambia kwamba inakuwa vipi hizo kazi zinafanyikaje? Maana tunajua zile ni kazi, ni ofisi za watu, kuna vyombo vimenunuliwa. Mnafanya ule ushikaji au mnafanya tu kuna mikakati mingine ambayo inafanyika tofauti na ule ushikaji?
Okay, mimi nakupa mfano ulio hai, au sio? Unajua siwezi nikasema mimi ni mkubwa kivile au nashindwaje kulisikosi hela kulipa studio, sio kwamba eti management inakosa kulipa studio, lakini ni kutokana kila producer anatamani kufanya kazi na mimi, anatamani afanye kazi na mimi zaidi ya ngoma hata tano, wengine wanatamani wafanye hata na mimi album. So unajikuta tunaweza tukawa tupo huku na pia tunaangalia maproducer kidogo ambao wana viwango.
Yeah, kwa nikijuaga huyu producer na kiwango tunafanya tu fresh vizuri, yeah. Ndio hivyo.
Na ni producer gani ambao unajua kwamba kwa hapa nyumbani ambao umemkubali kabisa kwenye style ya mziki wako ambao unaiondokea wewe, kwamba ukiwa naye studio huo anakukosha sana?
Mimi nisiwe mnafiki na sio kwamba eti wengine hawajui, wengine wanajua, lakini kuna ile mtu ukiwa na producer ambaye unamuelewa sana unajifeel happy. Sijui unaelewa. Mimi Cheche huwa ananikosha sana. Pia napenda sana naniliu udondokaji wa biti za Spedi yupo vizuri, but ananikuna sana Cheche. Napenda the way tunavyoishi naye alafu anavyonifanyia kazi zangu. Yeah.
Ukiwa kwa studio na Cheche, ni kitu gani ambacho uko proud sana nacho kwa zile moment? Maana tunajua studio kuna moment nyingi sana wasanii wanapitia pale. Kuna kwa zile za hapa na pale, mara mnachokonoana, sawa. Ni kitu gani ambacho waga uko proud sana nacho kutoka kwa Cheche?
Cheche kwanza ni mtu ambaye yupo humble. Ni mtu ambaye sio mvimbaji. Mshikaji sio mvimbaji, alafu anajua kazi. Yaani kikubwa tu anajua kazi. Alafu kitu kingine ni kwamba nikiwaga na Cheche, jamaa anajua kugonga biti sana. Yeah, so jamaa anapokuwa ananifanyia kazi zangu huwa najisikia kabisa niendelee kufanya naye kazi kwa sababu kwanza ni mshikaji wangu toka long time na mpaka sasa hivi bado tupo. So jamaa anajua kazi. Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo, kuna ile hapa. Kuna mwana ambaye niliwahi kupita kwenye kijiwe fulani, majamaa wakawa wanapiga story. Sijui unamfahamu jamaa ambaye anaitwa Rabi Minister.
Minister, yeah, mwanangu sana Rabi Minister anafanya gospel hip hop, yeah.
Kuna jamaa akasema kwamba Rabi yuko vizuri sana, pengine anaweza akawa anamzidi Stone Wiz au akawa sawa sawa. Sijui hizi story ushawahi kukutana nazo huko mtaani?
Yeah, nishakutana nazo ndio. Yeah, lakini siwezi nikasema Rabi ni bora zaidi yangu, siwezi nikasema mimi ni bora zaidi ya Rabi, isipokuwa tu fans wenyewe ndo wanajudge eti kwamba bani yupi bora. Ila jamaa anafanya, so nachokiamini ni kwamba ana fans wake na fans wangu, so wao ndo wanajaji kwamba bani hawa washikaji wapo vizuri au wapo vizuri. Yeah.
Tutegemee siku moja collaboration kati ya Stone Wiz na Rabi.
Yeah. Ipo kwa sababu yule ni mwanangu, alafu unajua anafanya kazi za injili. Sasa hivi na mimi unajua najibezi sana kwenye injili. Natakiwa tumtumikie Mwenyezi Mungu. So nafikiri hivi karibuni kazi inaweza ikafanyika. God akibless, lakini yeah.
Back in the day nilipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na nikakutana na madogo fulani hivi wanaitwa Surprise Music. Ya, wameachia ile track lao fulani linaitwa Niko Busy. Niko Busy, ngoma fulani hivi. Sasa kipindi nasikiliza ule wimbo nikasikia mle ndani sauti yako, nikasema huyu ni mwenyewe. Huyu ni kitengo Stone Wiz huyu hapa. Yeah, hongera kwanza kwa ile kazi maana ulitisha sana.
Asante sana bro. Yeah.
Ilikupa urahisi gani kutoka kwenye, yani kubadilisha ile miondoko, yani unatoka kwenye yale maneno ya huku tunakozoea huku na kuingia kwenye mambo ya Injili?
Unajua mara nyingi ukirudi way back kidogo, kuna kazi ambayo niliwahi kuifanya inaitwa My God. Ile ni hip hop gospel. Yeah, ukifuatilia pale waga ina chorus wala nini, ni michano mwanzo mwisho. So ile kazi ilinijengea sana misingi mizuri ya kukubalika na watumishi wa Mwenyezi Mungu. Umeona kuona nachokiamini nachokifikiri mimi hata nikiandika nyimbo zangu mimi mara nyingi huwa sitoi tu kichwani au kukurupuka, huwa najenga misingi iliyo bora ili mtu akisikia zile kazi zangu aone tu kwamba bana jamaa kafanya. Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo tutegemee collaboration zingine za gospel pamoja na kundi zingine au watu wengine kwa hapa nyumbani.
Yeah, yani ukiachana na Surprise Music tayari tumeshuti ilikuwa ni juzi ndio tulikuwepo location na tumemaliza. Nafikiri hapa kinachobaki tu ni kuangalia upepo unaendaje, sababu uwezo ukachia ngoma hujaangalia upepo ukoje. Yeah, wanaangalia upepo ukoje ili tuachie mzigo. Hapo kuna jamaa mwingine anaitwa sijui Legend kwa jina maarufu kama Zalambie, sijui Zalambie, yupo mbele, yupo Marekani ya. Kuna ngoma, kuna gospel ambayo tumeifanya mimi ye katushirikisha, nipo mimi Kendulo na wakizazi kipya. Kwa hiyo nafikiri hivi karibuni imeshakamilika kazi, so nafikiri next week tunaweza tukashoot video pia. Yeah.
Kwa hiyo
After hapo kuna collab nyingine ya mimi na Joshua Patrick tumefanya naye, mwana gospel na mwenyewe tumefanya naye. Na baada ya hapo zingine zipo tu bado hatujazifanya, lakini collab ni nyingi za injili naye kitu kama hiko.
Tukiachana na hiyo ambayo umesema huko nyuma, sijui My God, ambayo uliwahi kufanya, ya tutegemee ngoma nyingine ya Injili kutoka kwako?
Yeah, ipo na ngoma ambayo inaitwa Dear God.
Dear God.
Yeah.
Inagusia upande gani yani hapo?
Nazungumza nilivyokuwa kitambo na nilivyo sasa ni tofauti. So namshukuru kwa yale mazuri alonitendea, na ndo kwa maana nimeamua kufanya hiyo kazi na iitwe Dear God. Nafikiri God akibless after ngoma mbili na yenyewe ipo kwenye ratiba ya tatu, yani nikitoka 1 2 3 inaweza ikatoka na yenyewe. Yeah.
Asante sana kwa hilo mzee. Maybe tuende kwa hili sasa ambalo limegonga vichwa mbalimbali vya habari kwa hapa nyumbani, linalohusisha Stone Wizzy na Huba kuwa kwenye mahusiano. Sawa. Watu wameongea mengi, stories zimekuwa ni nyingi, scandals zimekuwa ni nyingi mtaani, lakini Mungu amebless leo tuko wote hapa. Tungependa utuweke wazi kwa hili. Limekaaje, likoje na linaendeleaje labda?
Huba kwanza ni msanii mwenzangu, na kama ni msanii mwenzangu ule ni msanii wa kike ambaye ana kitu fulani mimi naweza nikakipata ambacho mimi mwanaume sina. Ambacho sina ni ina maana sauti yake. Sauti yake the way anavyopita na mimi ni tofauti. Kwa nikiandaa kazi naweza nikawa na uhitaji wowote ule wa kuweza kumuhitaji kwenye kazi yangu. So ni ukaribu tu wa kawaida. Ni mtu wangu tu wa karibu, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Yeah.
Mara mwisho kuongea na Huba ilikuwa ni lini?
Huba mimi naongea naye kila siku. Yaani mara mwisho kuongea naye ni dakika ngapi nyuma? Tuone. Mara mwisho kuongea naye hapa saa 7 hivi ni kama dakika 10 nyuma. Yeah, yani huwa tunaongea muda wote, dakika 10 nyuma.
Kwa tegemea hiyo tu ni yale tu mawasiliano, ule ukaribu tu wa kawaida, hamna lolote ambalo linaendelea.
Hamna lolote. Sema mimi napenda kukaa naye kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaelekezana tu kwa ajili ya muziki, ya so mahusiano wala nini.
Tegemee kazi mpya kutoka kwa Stone Wizzy na Huba au?
Kazi ndio tegemeeni, lakini bado hatujaandaa. Ndio tupo kwenye mazungumzo ndio.
Kwa bado mambo hayajakaa sawa hapo kwa upande huo.
Sio kwamba hajakaa, sema tu sijaamua. Nikiamua si tunafanya tu fresh.
Asante sana kwa hilo mzee. And hand of all, tunapenda tujue una kitu gani cha kuwaambia mashabiki zako? Maana ulisema kwamba 2023 ulikuwa kimya na hii ni 2024, wewe ni wa moto kwanza Februari kwenda. Wategemee vitu gani kutoka kwako na wajiandae vipi kukupokea kwa mwaka huu?
Yaani kitu ambacho naweza nikawaelekeza fans wangu ni kwamba mimi nawapenda sana, cha kwanza. Pia wasisahau kusubscribe on my YouTube channel na kunifollow kwenye Instagram. Ila kikubwa zaidi ni kwamba niliacha Best Rapper kama session 1. Session 2 ipo ambayo imebeba sasa EP. Yeah, na session 2 ya Best Rapper ambayo nimepita sana kuliko hii session 1 ambayo nimeiachia. Na nafikiri ndo session 2 ndo imebeba EP, na EP itakuwa na mawe kibao. So tunachokisubiri hapa ni utaratibu wa mimi na management, masuala akae vizuri ili tukamilishe kila kitu. Yeah. So wakae ready kwa kupokea kile tunachokipika. Hivyo yani, yeah.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Asante sana.
E bana, ulikuwa nami msanuaji na tumefika mwisho wa hili hapa. Wanakuambia kila kilichopo na mwanzo basi lazima kiwe na mwisho, na huu ni mwisho wa exclusive interview na Stone Wizzy, best rapper huyo. Ushasikia hiyo ngoma? Uweza kwenda kwenye YouTube channel yake, subscribe wa kwanza kabisa kupata mawe makali maipia anatoka toka pale, na uweze kumsupport. Ni mwanetu ambaye tunaishi naye kwenye entertainment hii ya mziki wa hapa nyumbani. Mwisho wa hili, mimi ni msanuaji, asante sana kwa muda wako.